Mashine. Piagio za namna hii zipo za aina mbili. Kuna zipo zile ambazo zinatumia petroli, lakini hii hapa hii ni ya diesel. Sasa ngoja nionyeshe review ya hii Piaggio ya diesel ipoje ipoje, inabeba abiria wangapi na imekaje kaje, hasa namna ya uendeshaji. Hii mbele hapa siti yake ni ndefu sana, inamwezesha dereva kuweza kupakia abiria wawili mbele, kwa maana dereva akikaa hapa na abiria mwingine anakaa hapa na mwingine anakaa hapa. Mathalan nakuonyesha. Umeona? Mimi nikikaa hapa, huyu abiria hapa anakaa na nafasi ni nzuri kabisa na ana relax. Na huku abiria anakaa moja kwa moja ana relax. Lakini hii ni sehemu ya mbele tu inapakia abiria wangapi? Wa kwanza, wa pili. Na mimi dereva hapa watatu. Kwa hapa abiria anakaa, hapa abiria anakaa, maisha yanakwenda. Lakini huu mfumo wake wote wa mbele hapa ni tofauti sana na mfumo wa TVS. Ngoja nimalize kuonyesha hizi siti, alafu nitakuja kuonyesha ni namna gani wanaliwasha, ni namna gani nalizima. Maanake hii ukija na udereva wako wa TVS hapa utaondoka umeumbuka. Umeona hii siti hapa? Hii siti bwana mimi naita ni VIP, ni VIP siti kwa sababu hii siti inachukua abiria wanne. Umeona? Mimi nikikaa hapa, hapa nakaa abiria mwingine, hapa abiria mwingine, hapa abiria mwingine. Kwa maana hili ni eneo la abiria wanne. Abiria wanne wanakaa hapa, na hawa abiria wa mbele wawili hawa waliokaa wanakuwa jumla ni abiria wangapi? Sita. Hapo hatujamaliza kupakia, yaani hapo hatujamaliza, tunaenda nyuma huko kwenye mzunguko. Njoo uone. Umeona hii? Hii hapa ni siti na hii hapa hii nao pia ni siti. Hii siti hii hapa wanakaa abiria wawili. Kwa macho ya kawaida, kwa macho ya nyama ukiangalia hiki siti kinaonekana ni kidogo sana, lakini anapanda abiria wawili huko. Umeona? Abiria wa kwanza anakaa hapa. Umeona hapa? Abiria wa pili anakaa hapa. Ndio maana abiria anaikaa hapa, kwa sababu mwingine abiria yuko huku, wanakuwa wanaweka miguu hivi nje. Kwa hiyo ukiona hili bajaji limepakia, abiria mmoja kaweka mguu nje hivi, usishangae, ni nafasi tu, unakuta abiria mwingine alokaa hapa ni mnene. Kwa maana hapo anakaa abiria wawili na hapa abiria wawili wanakuwa wanatizamana. Kwa hiyo wewe abiria wangu, ukibahatika umekaa hapa afu mbele yako imekaa piskali, tongoza umalize kazi mzee. Acha kubweteka. Mimi nimekusaidia kuwa na bajaji ambayo imekuwezesha wewe kumpata hiyo piskali afu unamwangalia ana kwa ana. Hili ndio Piaggio Auto DX. Kwa kuwa na abiria hapa nyuma wanne, hapa wanne, mbele wawili, inajumuisha kwamba inapakia abiria 10. Unaona? Hii ni bajaji ambayo inabeba abiria 10 wakiwa wote wamekalia siti na wamerelax kabisa. Kwa hivyo kwa kuwa inabeba abiria 10, nikisema hii bajaji yangu mimi imepata pancha, yaani bajaji hii ikipata pancha, nikasema hao abiria niwape hizi bajaji za TVS au RE, bajaji ndogo, basi inabidi zije bajaji tatu ili ziweze kuwachukua abiria wa humu wote na wakakaa kwenye siti, kwa maana hii bajaji moja ni sawa sawa na TVS hizi tatu. Kwa hiyo mimi nikibeba trip moja ni sawa sawa na trip tatu za bajaji TVS. Kwa hiyo unasubiri nini? Hii ni Piaggio Auto DX diesel machine, mashine tata kweli kweli. Sasa tuje katika namna ya uwashaji wake, manake wengi hamjui. Wewe dereva wa TVS, humu kuna udereva wake. Hii ni gari mtu wangu, hii ni gari, ni dinga. Haya, njoo.